Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu ametufikisha mwisho wa mwaka huu. Nachukua fursa hii kushukuru kila mmoja wetu. Tumetembea pamoja, mmesimama na huduma, mmesali, mmesaidia kazi ya Mungu, mmejinyima kwa sababu ya huduma. Mungu aendelee tu kuwabariki, aendelee kuwalinda na kuwaongoza na kuwaongezea zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awaongezee zaidi. Kwa njia ya kipekee tunapomaliza huu mwaka, tukianza mwaka mpya wa 2023, tuendelee kushikana mkono. Tukishikana mkono na kutembea pamoja, mtaona mambo ambayo Mungu atatufanyia katika maisha yetu. Yote yatakuwa ni baraka. Hata kule ambako tunaona kuna uzito, lakini kwa kuwa tumeshikana mikono, mambo yetu yataenda vizuri. Mambo yetu itaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, ninawasihi, jueni kwamba natambua majitoleo yenu, natambua usaidizi wenu katika huduma, natambua kila mmoja wenu, ninawadhamini wote, ninawapenda wote. Tuendelee kushikana mikono. 2023 najua Mungu atatufanyia mambo makubwa. Tumesali, nimeombea misa na tutaendelea kusali na kutembea pamoja. Najua mambo makubwa ya Mungu yataendelea kutendeka katika maisha yetu, katika mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wenu nasema heri ya mwaka mpya wa 2023. Tunaenda kupata somo siku ya leo. Tutachukua somo la kwanza kwenye misa. Ni somo katika kitabu cha Hesabu sura ni ya 6, tutasoma mstari wa 22 hadi 27. Bwana alimwambia Musa, mwambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo mtakavyo wabariki wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuelekezee uso wake na kukuletea amani. Waliweke hivyo jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, siku ya leo hata wale ambao hawaendangi kanisa wanaenda kumshukuru Mungu na kuomba Mungu aongoze katika mwaka mpya. Watu wanatafuta baraka. Watu wanatafuta baraka. Naomba nibarikiwe. Nawe pia unaomba ubarikiwe. Kila mmoja wetu anaomba abarikiwe. Tunaomba tukae na kutembea kwenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Unaposikia uwepo wa Mungu katika maisha yako, ule ukaribu wake Mwenyezi Mungu, hata kama unapitia changamoto, unajua kwamba Mungu atanisaidia na mambo yangu itakuwa vizuri. Hiyo ni baraka. Mungu atanisaidia na mambo yangu itaenda vizuri. Hiyo ni nini? Ni baraka. Baraka inatembea na sisi katika maisha yetu. Haijalishi tunapitia mambo gani, lakini yale matumaini ambayo tuko nayo, Kwamba jambo mzuri linaendelea kutendeka katika maisha yangu. Mungu anayaona yote ambayo napitia. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yangu. Hiyo ni baraka. Mungu ametulinda na ametukinga na mabaya yote. Ametukinga na yote ambayo haijatoka kwake. Yote ambayo inakuja kutudhuru, Mungu ametuepusha nayo. Hiyo ni baraka. Tunaomba hiyo baraka iendelee hata kwenye huu mwaka mpya. Kwamba baraka ya protection, ya divine protection yake Mwenyezi Mungu ikuwe juu yetu. Baraka ya kuwa positioned for blessing. Yaani mahali pote utasimama unakutana na baraka. Itufuate katika huu mwaka. Iwafuate katika huu mwaka. Baraka ya kutetewa na watu. Yaani wakati watu wanataka kufanya kitu kibaya, watu wanakutetea tu. Naomba ikakufuate katika huu mwaka wa 2023. Baraka ya afya mzuri. Kwa hivyo kila mmoja wetu anaomba baraka. Na neno la Mungu linasema hivi, Bwana alimwambia Musa, alimwambia mapadri waseme hivi, mwambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli. Tumepewa formula ya kuwabariki nyinyi, kwamba tuwaambie Bwana akubariki na kukulinda. Wana Padre Pio, na waombe nyinyi nyote ulinzi, kwamba Mungu awalinde, Mungu awakinge na mabaya yote, Mungu awape amani na awape nguvu katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaombea ulinzi. Naombea ulinzi. Mungu awalinde dhidi ya maadui, awalinde dhidi ya mikosi, awalinde dhidi ya kitu chochote kibaya. Chochote ambacho hakijatoka kwa mkono ya Mungu isikuje katika maisha yako. Mungu akawalinde. Wanaokaa chini kukupangia mambo mabaya, Mungu akuepushe nao. Ulimwengu umejaa hatari nyingi. Ulimwengu umejaa hatari nyingi. Na watamkia ulinzi wa Mungu. Mungu akawalinde kutokana na hatari zote za kimwili na za kiroho. Roho yako iwe salama, kwamba iendelee kuunganika na Mwenyezi Mungu. Iendelee kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Uendelee kutafakari mambo ya ushindi wake Mwenyezi Mungu. Moyo wako Mungu aulinde. Pia Mungu alinde mwili wako. Madhara ni mengi, maafa ni mengi, Mungu akuepushe nayo. Mungu akuepushe nayo, akupe ushindi na akujalie nguvu za kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana akuangazie uso wake. Bwana akikuangazia uso, ni mwanga wa Kristo unaongoza wewe. Mwanga wa Kristo unakuonyesha utaenda wapi. Mnakutana na Mwenyezi Mungu. Utaweza kukutana na Mwenyezi Mungu kupitia mambo mengi. Utaweza kukutana na Mwenyezi Mungu kupitia vitu vingi katika maisha yetu. Mungu mwana Padre Pio, wana Padre Pio, Mungu na akawaangazie uso wake. Uso ni mtu wote, yaani Mungu akakuongoze katika kila jambo. Mungu na akakuongoze katika kila jambo. Na kama Mungu anakuongoza katika kila jambo, inamaanisha wewe ni mshindi. Inamaanisha wewe ni mshindi. Kwa hivyo Mungu atakujalia nini? Ushindi katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakujalia ushindi. Mtegemee Mungu, mtumainie Mungu. Mungu Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili na kukubariki na kukuinua na kukutangulia katika kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, ni kuweka matumaini kwake Mwenyezi Mungu, ni kumsadiki Mwenyezi Mungu na kusali na kusali kabisa. Maneno ya baraka ni ikawashike. Hiyo neema ambayo alipewa Abrahamu ya kubarikiwa ikakushike katika mwaka, nawe pia ukabarikiwe. Ukabarikiwe. Jamani, huo mnasikia Mungu akikubariki hakuna wa kubadilisha. Naomba tufuatilie hii baraka yake Mwenyezi Mungu. Tunapofuatilia hii baraka yake Mwenyezi Mungu, tutaona tofauti kubwa katika maisha yetu. Tunapoifuatilia baraka yake Mwenyezi Mungu na ikitembea na sisi, tutaona jinsi Mungu amesimama, anaenda kusimama na kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna cha kuchoka, ni kumfuata Mungu, ni kumtafuta Mungu, ni kumtumikia Mungu. Tumtumikie Mwenyezi Mungu. Tunapomtumikia Mwenyezi Mungu, yeye atatuongoza. Tunapomtumikia Mwenyezi Mungu, yeye atatufadhili. Baraka ambayo Mungu anaweka juu yako, juu yangu, juu yetu sisi wote wana Padre Pio, ni baraka ambayo ina remain permanent katika maisha yetu. Hata watu wakuonee wivu, hata watu waipige vita, hakuna yule ambaye anaweza badilisha ile baraka ambayo Mungu ameweka juu yako. Ukishabarikiwa na Mwenyezi Mungu, umebarikiwa. Maneno ambayo natamka kwako ya baraka ni ya baraka na ni ya baraka kabisa, na hakuna atakayeweza kuibadilisha kwa sababu ni Mungu mwenyewe anayekubariki. Ni Mungu mwenyewe Anayetamka kwamba uwe vizuri, ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana akuelekezee uso wake na kukuletea amani. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Amani. Watu wengi hawana amani. Wana Padre Pio wengi hatuna amani. Lakini tunaomba Mungu tunapoanza huu mwaka mpya wa 2023, Mungu na akatupe amani. Mungu na akatupe amani. Amani. Amani inamaanisha kwamba utulivu fulani ambao hata kama unapitia changamoto unakuwa na utulivu fulani kwamba mambo yatakuwa vizuri. Kuna Mungu mahali ambaye anashughulika. Kesi yako iko katika mikono za Mungu. Kesi yako ikiwa katika mikono za Mungu, atatenda. Kesi yako ikiwa katika mikono za Mungu, mwenyewe atatenda na atatenda kabisa. Tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu na tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu atuletee amani. Changamoto zipo, magonjwa, kukosa hela za matumizi, changamoto zipo, lakini Mungu anatuletea amani kwa sababu tunaamini kwamba mwenyewe anajua atafanya nini ili atubadilishie hali yetu ya mateso iweze kubadilika, ili atubadilishie yale yote ambayo tunapitia yaweze kubadilika, au yanaenda kufanya nini? Kubadilika. Yanaenda kubadilika. Kwa hivyo tunahitaji amani katika ndoa zetu, katika familia zetu, katika mahusiano zetu, katika biashara zetu, mahali petu pa kazi, afya zetu, kila kitu tunahitaji nini? Amani. Na Mungu amesema atatuelekezea uso wake, nasi tutapata amani. Tumsifu Yesu Kristo. Amani kama hii ndio ile ambayo watu wanaweza kuwa wanakufanya vitu vibaya, wanakutesa, wanakudhulumu, lakini wewe unasimama imara. Wanashangaa unaishije, wanashangaa unafanya tu mambo yako, haushughuliki nao. Wanashangaa tu vile, wanashangaa tu. Tushike njia za Mungu. Watashangaa kwa sababu watakufanyia mambo mabaya wakitarajia ureact, wakitarajia utalalamika ama utafanya vituko. Wanashangaa wewe umetulia na umetulia na umetulia tu kabisa, hausumbui. Hii ndio amani tunawaitishia kama wana Padre Pio. Familia itakutesa, watu watakufanyia vitu vibaya, lakini wewe uko tu nasonga mbele, kwa sababu unajua ni nani ambaye umeunganika naye. Umeunganika na Mwenyezi Mungu. Waliweke hivyo jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Hili jina la Kristo liwekwe juu ya wana wa Israeli. Watoto wetu wamjue Mungu, watoto wetu wabatizwe, watu wa ukoo wetu tuwasaidie kumtambua Mwenyezi Mungu. Tukifanya hivyo, Mungu anasema nitawabariki. Atatubariki sisi na wale wana watoto wetu. Kwa hivyo sisi wote tutakuwa tumebarikiwa. Sisi wote tutakuwa tumebarikiwa. Kwa hivyo tunapoomba baraka, tunapoanza mwaka 2023, kila mmoja wetu ambie Mungu, na jiunganishe na hizo baraka, jiunganishe na hizi baraka, jiunganishe na hizi baraka zikusaidie katika kumfuata Mungu, katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Jiunganishe na hizi baraka ambazo nimetaja hapa. Usibaki nyuma. Ambia Mungu, najua nimepitia changamoto nyingi, magonjwa, vifo, mambo mengi yamefanyika, lakini Mungu wetu ni Mungu wa miujiza, Mungu wa ajabu. Atakutendea. Wana Padre Pio, Mungu atakutendea. Kwa hivyo mimi nataka kuwaombea baraka za mwaka mpya wa 2023 na pia na kuweka tu katika mikono za Mungu kwamba mwaka uwe mwaka wa baraka kwa kila mmoja wetu, na kikundi chetu cha sala cha wana Padre Pio kiendelee kusonga mbele. Tupate watu wengi wa kusali, watu wengi wa kujitolea kusaidiana kazi ya Mungu. Yaani tupate tu watu wengi, mambo yetu iende vizuri, iende mbele vizuri vizuri. Hatutaki tukwame. Jamani, tusimpe shetani nafasi ya kujitukuza kwamba tumekwama. Sisi hatukwami, sisi tunaendelea mbele, sisi tutaendelea kusali na tunaendelea kumtumikia Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru jinsi ulivyotuongoza tulipoanza huu mwaka wa 2022. Kuanzia tarehe 1 Januari 2022 umetuongoza mpaka tumefika mwisho wa mwaka huu, na ukatupa neema ya kufika na kuanza mwaka mpya wa 2023. Mungu, tunakushukuru hata kwenye changamoto na kwa mambo mengi ambayo ilifanyika katika maisha yetu. Tunasema ni asante. Letu ni kuungana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kusema ni asante. Mungu, endelea kutulinda. Huu mwaka na uweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu uendelee kutulinda katika huu mwaka mpya wa 2023. Ondolea watoto wako magonjwa, uondolee visirani, uondolee ufukara, uondolee aina yote ya uchafu, waondolee chochote kile ambacho kinawarudisha nyuma. Watoto wako wakufuate, watoto wako waishi maisha mazuri. Natamka baraka za mwaka mpya juu yenu. Baraka za mwaka mpya wa 2023 naziweka juu ya maisha yenu. Mungu na akawaongoza na akawalinda. Mungu, tuimarishe kama wana Padre Pio huu mwaka wa 2023. Tusali zaidi, tujitoe zaidi kwa kazi ya Mungu. Tusimame na kazi ya Mungu zaidi. Kuna cha kusumbuliwa na hakuna cha kukwama tena. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutuongoza na iendelee kufanya kazi katika maisha yetu. Mungu, kama kuna vitu zilikuwa zinatufuatilia, kama kuna laana na nguvu za giza za kishetani ambazo zilikuwa zinatufuatilia, zinatusumbua na kutufanya tusifurahie maisha, hatukufurahia huu mwaka wa 2022. Tunazikataa zote na kuziharibu katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka kwetu. Hazina mamlaka kwa kila mmoja wetu. Sisi ni watoto wa Mungu na tunamuishia Mungu. Mungu akatende na akatende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea Mungu, ukiponya na kufungua njia zetu. Miujiza yako iendelee kutendeka. Natangaza surprise miracles zitendeke juu yenu. Miujiza ambayo hata hamkuwa mnatarajia inaenda kutendeka, uende kupata kazi, ndoa, mambo makubwa, mambo makubwa, vipaji, huduma iendelee mbele, ulinzi wa Mungu, maadui watulie wanaokusumbua, muanze kuwa marafiki na kaa vizuri. Mungu akatende na akatende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Padre Pio, tushike mkono, usituache. Tushike mkono ili tuendelee mbele na huduma, na hii huduma kama wana Padre Pio. Kuna cha kuchoka na hakuna cha kukata tamaa hata kidogo katika maisha yetu. Pokeeni baraka za mwaka mpya. Pokeeni baraka za mwaka mpya. Pokeeni baraka za mwaka mpya. Baraka za kimwili, baraka za kiroho, baraka za kazi, baraka za uponyaji, baraka za vipaji, baraka za miujiza, baraka za vitu vingi zake Mwenyezi Mungu. Mungu katende, katende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio aendelee kutuombea hizi baraka ambazo tumezipokea zikae permanent katika maisha ya kila mmoja wetu. Padre Pio, tuitishie hizi baraka ambazo Mungu amesema mwenyewe ili zikae katika mikono zetu. Zikae katika maisha yetu. Zikae katika kila maisha ya kila mmoja wetu. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulibarikiwa hata ukapewa neema ya kuwa mama wa Mungu, tuombee hizi baraka tuweze kuzipata kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mpeto shetani. Naenda kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza piga magoti kwa sababu mimi nimeinua mikono zangu juu yenu, na kila baada ya sala useme amina. Bwana awe nanyi. Mungu aliye chemichemi na asili ya baraka zote apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima. Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na saburi takatifu hadi mwisho. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Happy New Year 2023. Mungu awaongoze. Tuendelee kutembea pamoja, tuendelee kuombeana. Muniombee na muendelee kusimama na mimi katika utume na katika huduma ambazo nafanya, na muniombee zaidi. Najua mwaka huu wa 2023 Mungu anaenda kuinua huduma ambayo tunafanya Itakuwa kubwa kubwa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Happy New Year 2023. Be blessed.